Nitakuandama kote,
Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, nami nitaandama. Nitakuandama kote, naam ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Njia ijapo paruza kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele, nami nitaandama. Nitakuandama kote, naam ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapo kuta taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama. Nitakuandama kote, naam ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami nitaandama. Nitakuandama kote, naam ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikiza, nami nitaandama. Nitakuandama kote, naam ulinifia. Kwa neema yako Bwana napenda kuandama.
Watu ambao wanasukumwa na shetani wanakuwa na mashaka na neno la Mungu, nao huchagua maamuzi yao wenyewe, lakini wanafanya hivyo kwa hatari ya maangamizi ya nafsi zao wenyewe. Wale waliopinga maneno ya Kristo waliona njia ya kuyapinga ikidumu kuongezeka mpaka walipogeuka kabisa kutoka kwake aliye kweli na uzima. Hivyo ndivyo ilivyo hata sasa. Kristo hakusudii, Mungu hakusudii kuondoa kila kikwazo ambacho moyo wa kiburi unaweza kuleta dhidi ya ukweli wake. Mungu hakusudii kuondoa kila kikwazo ambacho moyo wa kiburi unaweza kuleta dhidi ya ukweli wake. Wale wanaokataa miale ya nuru ya thamani ambayo ingemlika giza, siri za neno la Mungu zinasalia hivyo hivyo milele. Ukweli unafichwa kutoka kwao, nao wanatembea wakiwa vipofu, wasijue uangamivu ambao uko mbele yao. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ule wa 442. Tumaini la Vizazi Vyote, kwa wale ambao mnatutazama kupitia The Final Warning TV. Hicho ndicho kitabu ambacho tunakitumia, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ule wa 442 na aya yake ya pili, The Desire of Ages, page 487 paragraph 1. Kwa wale ambao mnatumia nukuu za Kiingereza. Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi wapenzi wa wasikilizaji na wale ambao mnatutazama kupitia The Final Warning TV, leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia nafasi ya kujifunza neno lake, na leo tunao nafasi nyingine ya kutafakari neno la Mungu ambalo litaendelea kutusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Na nipende kukusii kabla hatujaenda mbali kabisa, naweza kukusii masomo ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa tukijifunza mara nyingi sana. Kwa wewe ambaye umetufuatilia kwa masomo zaidi ya 6, na leo huenda ni somo la 7 ili naenda, utaona kwamba ni masomo ambayo yameunganishwa katika muunganiko fulani, lakini mwisho wake utaona ni wapi tunaelekea. Tunaishi katika kipindi cha hatari sana, wakati ambapo majaribu ya shetani yatazidi kuongezeka kwa wale ambao watatafuta kuishi maelekezo ya Mungu, lakini Mungu hautuachi pasipo tumaini. Nimekuwa nikiwapendekezea sana, ni wakati ambao tunahitajika kuhifadhi ahadi za Mungu za thamani katika akili zetu, wakati ambapo wa majaribu tutaweza kusimama imara na ahadi zake, na Mungu hatatuacha kwa sababu ameahidi, alishawaokoa watumishi wake, alimuokoa Yakobo katika kipindi cha hatari. Na ndivyo mjumbe wa Mungu anatutia moyo kwa kusema historia ya Yakobo pia ni uthibitisho kwamba Mungu hatawatupa wale ambao wamekuwa wakidanganywa na kusalitiwa katika dhambi, ambao wamekuwa wakimrudia katika toba ya kweli. Wakati shetani akitafuta kuliangamiza kundi hili, Mungu atawatuma malaika zake kuwafariji na kuwalinda katika wakati wa hatari. Majaribu ya shetani ni makali sana na yaliyokusudiwa. Madanganyo yake ni ya kutisha, lakini jicho la Mungu liko juu ya watu wake, na sikio lake husikia kilio chao. Tutaendelea tutakapoenda kujifunza nukuu hiyo, kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa ule wa 514 aya ya pili. Kabla hatujaanza somo letu la siku la leo, niwakaribishe tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asubuhi ya leo wana na binti zako tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuisikia tena sauti yako. Tunakusihi Bwana ukaribie ndani ya mioyo yetu, ukazungumze nasi kwa namna upendavyo. Tusaidie tukasikie ujumbe ambao utaendelea kutuandaa kwa ajili ya kile kinachoujia ulimwengu. Utaendelea kutuandaa kwa ajili ya marejeo ya mwana wako mpendwa ambaye yuko karibu mlangoni. Tunakusihi endelea kutupatia utulivu wa pekee ili somo hili likawe ni somo ambalo litaendelea kunisogeza karibu na wewe, litaendelea kumsogeza msikilizaji karibu na wewe, na yule ambaye anatutazama kupitia The Final Warning TV, naye pia tunazidi kumkabidhi mikononi mwako. Ni tumaini letu utakuwa nasi tangu mwanzo hata mwisho wa somo hili, na sifa na utukufu vikurudie wewe. Ni kupitia jina la Kristo tumeomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Kanisa la kweli ni lipi? Ni nani amejitenga na kanisa? Mchungaji wa kweli ni yupi? Leo tutashughulika na maswali hayo matatu, na kwa neema ya Bwana tutaenda kuona kabisa nini Mungu anakusudia kutuambia katika wakati huu, kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana kuhusiana na haya mambo. Ni nani amejitenga na kanisa? Leo tutaenda kuona katika sehemu hiyo, lakini tutaona kanisa ni lipi, kanisa ni kitu gani, na kanisa la Mungu ni lipi. Tutaenda kuona Kuhusu hilo, lakini tutaenda kuona mchungaji wa kweli ni yupi, ili leo tuweze kuona kabisa ni nani ambaye Bwana anamtumia kama mchungaji katika kazi yake ya kuokoa kondoo wake waliopotea. Tutaenda kuona vizuri maswali hayo, na kwa neema ya Bwana tutafikia hitimisho katika siku ya leo, lakini huenda tusiende kwa undani kabisa, lakini tutaona msingi ambao utakuwezesha kuelewa vizuri kabisa katika nyakati hizi tunazoishi. Tumeambiwa kabisa, na mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hili sitasahau kukukumbusha, The Final Warning TV tunasoma. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaandika, utaandika vizuri kabisa nukuu ambazo nitakuwa nikizitaja nyingi, pia nitakuwa nikizitaja tu. Kwa hiyo nitakutajia vizuri, utakuwa unaziandika, lakini zile ambazo tutazisoma pia utaandika. Lakini hatutasahau msingi mkubwa wa mafundisho yote ni Biblia, na ndiyo ambayo nitaitumia vizuri kabisa kuliwasilisha somo hili, na wote tutavutwa karibu na Kristo. Basi tuanze katika tafakari yetu kwa kitabu kile cha Yohana. Twende katika kitabu kile cha Yohana. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 10. Kitabu kile cha Yohana sura ya 10, Kristo alituonya jambo lifuatalo. Tufike mstari pale wa kwanza kabisa, nitasoma. Anasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwizi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Kwa hiyo utaona sura ya 10 nitaielezea kwa kiasi chake katika siku ya leo pamoja na maeneo mengine. Yesu ameeleza mfano wa mlango wa kondoo, lakini ameelezea habari ya kondoo, lakini ameelezea habari ya mchungaji katika sura hii ya 10. Na tutaenda kuona kabisa katika nyakati hizi tunazoishi karibu kabisa na kufungwa kwa mlango wa rehema. Kumekuwa na maswali mengi, watu wameshindwa kuelewa kanisa ni kitu gani, lakini kanisa la Mungu ni lipi? Lakini tunaona wazi kabisa watu wengi wanashutumiwa kuwa wamejitenga na kanisa, ni waasi wanaitwa. Lakini tutaenda kujifunza ni nani aliyejitenga na kanisa katika wakati huu tunaoishi, ni nani anastahili kuitwa muasi, na ni muasi kabisa yeye dhahiri. Tutaenda kuona kabisa, tumeambiwa katika kitabu kile cha Pambano Kuu, na Pambano Kuu ninayotumia ni hii ambayo huwa siku zote ninakuonyesha. Pambano Kuu ndiyo ambayo ninaitumia, ama The Great Controversy ile ya mwaka wa 1911 ndiyo ambayo tunaitumia. Tumeambiwa katika kitabu hicho cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 498 aya yake ya pili, tumeambiwa kwamba wote ambao wanathamini mambo ya umilele wanapaswa kukesha dhidi ya mashambulizi ya ghafla ya nini? Ya ushupavu. Nguzo kuu za ukweli zitashambuliwa vibaya sana. Haiwezekani kutokufikiwa na kejeli. Haiwezekani kutokufikiwa na kejeli na mafundisho potofu yenye kudhuru na kama sumu ya kuambukiza. Kwa hiyo nguzo kuu za ukweli zitashambuliwa vibaya sana katika wakati huu ambao tunaishi. Kwa hiyo tutaenda kuona vizuri kabisa Mungu anapozungumzia habari ya kanisa lake, ambalo katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16, kitabu kile cha Mathayo sura ya 16, Yesu alizungumza maneno haya, na ndipo ambapo tutaenda kuona kitu gani Yesu anatamani tukielewe katika wakati huu. Mathayo sura ile ya 16, tutaanza mstari kabisa ule wa 14. Mathayo 16 mstari wake wa 13 anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? 14 anasema, wakasema wengine hunena hu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? 15, 16 anasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala mlango ya kuzimu haitalishinda. Tutaona Kristo aliposema juu ya mwamba huu atalijenga kanisa lake. Ni kanisa gani hilo? Tutaenda kuona, halafu tuone ni nani sasa katika wakati huu amejitenga na kanisa na ni nani ni muasi katika wakati huu. Lakini tutaenda kuona ni nani ni mchungaji wa kweli na ni nani ni mchungaji wa uongo, na sitakupatia maneno yangu, tutasoma. Kwa hiyo Kristo amesema kwamba juu ya mwamba atalijenga kanisa lake. Mafungu mengine nitakutajia, utakuwa unaandika kwa sababu tumekuwa tukijifunza kwa mfululizo wa masomo mengi yaliyotangulia. Kristo aliposema juu ya mwamba huu, alijizungumza yeye mwenyewe kama mwamba. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11, sura ya 10 mstari wa 4 inatueleza wazi mwamba ule ni nani? Ni Kristo ambaye ndiye msingi uliokwisha kuwekwa na hakuna mwingine ambaye ataweza kuuweka. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24 mpaka 27, 27, 28, Kristo alisema, alitoa mfano wa watu wawili, mmoja atajenga nyumba yake juu ya mwamba na mwingine atajenga juu ya nini? Ya mchanga. Yule ambaye atajenga juu ya mwamba, milango ya kuzimu haitamshinda, mafuriko yatapiga, lakini nyumba yake itabaki kusimama. Hayo tumekuwa tukiangalia sana. Kwa hiyo Kristo alipozungumzia kanisa hilo ambalo ni kanisa lake limejengwa juu yake mwenyewe, ni kanisa gani hasa alilokuwa akilizungumza? Tumeona katika historia ya mfululizo kuanzia tangu Adam. Na tunapozungumzia kanisa tunazungumzia kuanzia mtu mmoja. Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 20, Yesu alisema maneno haya, anasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya kanisa, tunazungumzia habari ya watu, jamii ya watu wanaofuata imani moja. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 utasoma kuanzia mstari wake wa 4 utaenda mpaka mstari wa 9. Watu wa jamii wanaoamini jamii moja na kumwamini Mungu mmoja wanaitwa ni kanisa. Na tutaona kwamba katika ulimwengu huu yapo makanisa mawili tu. Yapo makanisa mawili tu. Lipo kanisa la kweli, lipo kanisa la uongo, lipo kanisa la Kristo, lipo kanisa la Shetani. Kwa hiyo usipofungamanishwa na kanisa la Kristo, utafungamanishwa na kanisa la Shetani. Tutaona jamii ya watu walipoamini na kufuata mafundisho ya Mwokozi, na utaona lugha hii ya kuitwa kanisa imeanza kuanzia kipindi Kristo alipokuwa katika ulimwengu huu na kuendelea mpaka wakati wetu. Jamii ya watu wanaoamini na kumfuata Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume, tufike hapo Matendo ya Mitume sura yake ya 11, Matendo ya Mitume sura ya 11 na mstari ule, Matendo ya Mitume sura ya 11 na mstari ule wa 20. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 11 na mstari wake wa 26 anasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo tunaona kanisa la Kristo ni wale ambao wanamfuata Kristo. Mwanzoni huko akiwa wanaitwa Wakristo, lakini tumeona kwamba ilikuwa ni jina la dhiaka. Halikuwa jina ambalo leo watu tunalifurahia kuitwa Wakristo, lakini waliitwa Wakristo kama dhiaka katika kipindi kile cha zamani. Sitatembea na historia yote kuanzia kule, lakini nitahitaji kukuonesha kanisa ni kitu gani na kanisa hili linaundwa na kitu gani. Kwa hiyo tunaona kwamba kanisa linaundwa na kuanzia na mtu mmoja. Kumbuka Kristo wakati ambapo alikuwa anazungumza na kijana yule Nathanaeli, wakati anamuona anakuja. Nathanaeli alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anamcha Mungu na alikuwa akifanya ibada zake hata akiwa peke yake chini ya mti alikuwa akifanya ibada. Na Kristo alimwambia, tangu ulipokuwa pale na alikuona.
Kwa hiyo tunaona kanisa linaanza kuundwa na mtu mmoja. Kwa hiyo tumeona Kristo ameanza kutembea na historia ya kanisa lake kuanzia Eden, alipomweka Adam akiwa peke yake, alikuwa ni kanisa la Mungu katika ulimwengu pale Eden. Lakini baadaye akamuongezea nani? Eva, wakawa wawili kuwa kanisa moja. Baadaye akaongezeka Kaini na familia nzima, lilikuwa ni kanisa la Kristo kuanzia kipindi kile, linaanza na mtu mmoja. Tunaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo baadaye ikaenda mpaka katika kipindi cha Nuhu, ikaenda kipindi cha Israeli, ikaenda kipindi cha Yakobo aliyegeuzwa kuitwa Israeli, akaenda mpaka kipindi cha wana wa Israeli jangwani, ikaja mpaka kipindi Kristo yupo katika ulimwengu huu, mpaka mitume na mpaka katika wakati wetu. Kwa hiyo mimi sitagusa sana kule, labda tu kwa mahali ambako inahitaji uelewa zaidi, lakini tutaenda kuona katika wakati wetu hasa ni wakati gani tunaishi, lakini kanisa la Mungu la wakati huu ni kanisa gani na ni lipi ambalo Mungu atasimama nalo na kuokoa watu wanaoangamia katika ulimwengu huu. Tumeoneshwa katika vipindi vya historia makanisa saba katika kipindi kile cha Ufunuo sura ya 2 mpaka sura ya 3. Imeonesha makanisa yale, makanisa saba kuanzia kanisa la Efeso, Smirna, utaenda Sardi, Thiatira, utaenda Pergamo, Philadelphia mpaka kanisa la Laodikia. Na tunaona kabisa makanisa yale yalikuwa yakionesha picha halisi ya historia ya kanisa la Mungu kuanzia ilipoanzishwa Injili mpaka kufungwa kwa mwisho wa historia ya ulimwengu. Hebu tuende kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 na mstari wake wa 12. Ufunuo sura ya 3 na mstari wake wa 10 na nitaanza mstari wa 14. Kuanzia 14 tunaonyeshwa ujumbe wa malaika kwa kanisa la mwisho, ambalo tutaenda kuona kabisa ni kanisa ambalo lipo katika kingo za kufungwa kwa historia ya ulimwengu, lakini tutaenda kuangalia ni misingi ipi ambayo Roho wa Mungu alilishuhudia kanisa hilo na ni nini ambacho tunahitajika kukifanya. 14 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kanisa hili la mwisho lililokuwa katika historia ya ulimwengu ni kanisa la Laodikia. Kuanzia kipindi cha mitume, tangu Injili inaanzishwa, Kristo akiwa amewaacha mitume wake mwaka wa 31 AD akiwa amepaa mbinguni. Kanisa ambalo lilianza kuanzia mitume wale ambao walimwagiwa mvua ya masika 120 katika kipindi kile walipokuwa wakikesha katika gorofa ya juu pale walipokuwa wakipokea uzoefu wao na kupokea mvua ya vuli, walianzisha Injili na kuipeleka ulimwenguni kote. Kanisa liliendelea kukua, likaendelea kuenea mpaka Injili inatufikia leo. Kwa hiyo kanisa hili la historia ya mwisho la Laodikia, tuna shahidi mwaminifu anasema kwamba limesimama mguu mmoja kwa shetani, mguu mmoja likijidai limesimama kwa Mungu, ni uvuguvugu. Na shahidi anasema nitakutapika. Kwa hiyo ni historia ya kanisa ambayo inaonyesha wazi kanisa hili halina tumaini la kuokolewa. Lakini tutaona ni historia na uzoefu gani tunahitajika kuwa nao. Fungu la 17 anasema, 17 Ufunuo 3 anaendelea kusema hivi: Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Kwa hivi vitu vyote tungeweza kuvieleza kwa kina kabisa, lakini tutapata somo lingine na wakati mwingine. Kwa hiyo shahidi huyu anaonyeshwa kanisa la Laodikia likiwa katika hali ya uvuguvugu, hali ambayo haina tumaini ya kuokolewa katika kipindi cha siku za mwisho. Lakini tunapozidi kwenda mbele Tutaona ni kanisa gani hasa na kipindi gani cha historia ya ulimwengu ambacho watu wa Mungu wanapaswa kupitia uzoefu huo kwa ajili ya kuokolewa. Tutaona vizuri kabisa, mpenzi mtazamaji, na wewe ambaye unanisikiliza, tutaenda kuona ili kuona umoja na umuhimu wa kipindi hiki na uzoefu ambao tunahitajika kuwa nao na kanisa la Mungu hasa katika wakati huu, ili tutaenda kuona ni nani sasa amejitenga na kanisa na ni nani ataonekana kujitenga na kanisa. Maana wengi leo tunasikia lugha kwamba amejitenga na kanisa, amejitenga na kanisa, na wengi wamekuwa wakiitwa ni waasi na kushutumiwa kwamba wamejitenga na kanisa. Lakini leo tutaenda kujifunza ni nani aliyejitenga na kanisa. Tutaona katika jumbe zile ambazo tumekuwa tukijifunza kwamba ni jumbe tatu ambazo ni jumbe tatu zilizotajwa katika kitabu kile cha maandiko ya awali, sura inayosema jukwaa lililo imara. Utakuwa ukiandika na utaenda kupitia vizuri. Imetajwa jukwaa lile lililo imara, jumbe tatu za ufunuo, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika yule wa tatu ambaye anakuja kukamilisha kazi akiwaandaa wanafunzi ambao watatiwa mvua ya masika kwenda kuhubiri ujumbe wa malaika wa nne ambaye atakuwa ni malaika aliyeongezwa ujumbe wa malaika wa nne aliyeongezwa nguvu kuhubiri na kukazia ujumbe ule wa malaika watatu, Ufunuo sura 18. Hilo hatutaliangalia kwa siku ya leo. Kwa hiyo ujumbe zile tatu za ufunuo, kuanzia jumbe ya kwanza ambayo tumejifunza kuanzia miaka 1833 William Miller akianza kuhubiri ulimwenguni kote watu kujitayarisha, miaka ile ya 1843 wakati watu walipoona matarajio yao yamefeli, wengi waliacha. Ujumbe wa malaika wa pili ukahubiriwa, anguko la makanisa, Babeli ilianguka pale. Walishindwa kujifunza tena unabii, kuona vipindi vinatimia wakati gani ambavyo vilienda 1844, na kufikia mwaka huo tunaona ujumbe mwingine wa mwisho unafunuliwa kwa ulimwengu, ujumbe wa malaika yule wa tatu. Tunaenda vizuri mpenzi msikilizaji, na tamani usikilize kwa makini sana, huenda nikakuacha mahali fulani mwisho hautaelewa. Ujumbe wa malaika yule wa tatu unafunuliwa baada ya ujumbe wa malaika wa pili kutangazwa anguko la Babeli. Lakini ni kama ambavyo tumekuwa tukijifunza kitabu cha Pambano Kuu. Tumejifunza kitabu cha Pambano Kuu kurasa ule wa 519 na 319 na 320 kwamba tangazo la kuanguka kwa Babeli kwa sababu linahusiana na siku za mwisho litarudiwa tena, kwa sababu anguko la Babeli litayahusu makanisa yote ambayo mwanzoni yalikuwa safi, lakini baadaye yamefuata mfano wa Roma wa kung'ang'ania mapokeo na kuacha nini? Ukweli. Kwa hiyo ujumbe wa malaika yule wa pili ulihubiriwa kwa kipindi kifupi sana, utaona pale ni kama mwaka mmoja tu au kipindi kifupi sana, lakini utakuja kurudiwa tena baada ya sheria ya Jumapili, na ndipo ujumbe ule wa malaika yule wa nne, malaika ambaye ameonyeshwa kwenye Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4, watu wataitwa kukimbia miungamaniko yote ya madhehebu ambayo itafikia anguko lake, hitimisho la kuanguka kwake. Na nimekuwa nikikueleza wazi, kufikia wakati huo madhehebu yote yaliyo katika mifumo yataanguka. Haijalishi ni dhehebu gani, yote ambayo ni madhehebu yaliyo katika mfumo yataanguka. Na nini kitafanyika? Yatafungamana na kanisa Katoliki kupitisha sheria ya ibada ya kuabudu jua, ibada ya kuabudu Mungu bahari, ibada ya kuabudu jua na nyota, miungu, ibada za sanamu, ambazo hata leo tutaenda kuona vizuri kabisa kwamba ibada hizi hata ndani ya kanisa ambalo limekuwa katika kipindi cha historia ya mwisho kama Laodikia limekuwa na ibada hizi, na leo tutaenda kuona, na sitazungumza, tutasoma. Tutaona vizuri kabisa kwamba watu ambao wanaitwa katika siku hizi, ujumbe wa malaika yule watatu unakuja kufunua historia ya kanisa la mwisho. Tuende hapo katika Ufunuo 14, tufike Ufunuo 14 sura ile ya 9. Najua fungu hili tumekuwa tukilikariri, Ufunuo 14 na fungu lile la 9. Kisha malaika na mwingine malaika watatu akawafuata Akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Kwa hiyo utaona ujumbe huu wa malaika yule watatu unaenda kuhitimisha jumbe zile tatu za Ufunuo, lakini unaenda kutoa onyo kali kwa wale ambao hawataupokea na kuutii. Ndiyo maana tumeambiwa katika kitabu kile cha Pambano Kuu, na nimekuwa nikikusisitiza ili sitaacha mpenzi msikilizaji, kitabu kile cha Pambano Kuu ni kitabu cha msingi kwa wakati huu, ni kitabu cha wakati. Tunahitajika kukisoma kama tunahitajika kukisoma sana, na jina la channel hii ni limetoka katika sura ya 38, ndiyo maana nitakitumia sana na ndiyo kitabu pia ninakipenda sana. Utaona kwenye ukurasa ule wa 493 aya yake ya pili aya ya kwanza hapa inasema hivi: wakati Mungu anapowatumia wanadamu maonyo yanayoelezwa kwamba yanatangazwa na malaika wanaoruka katikati ya mbingu, humtaka kila mmoja kujali nini? Kujali ujumbe. Kujali ujumbe. Maonyo ya kutisha ambayo yanatajwa dhidi ya wale watakaomsujudu mnyama na sanamu yake, itawataka watu wote kujifunza unabii kwa bidii na kwa makini, ili kujua chapa ya mnyama ni kitu gani, sanamu ya mnyama ni kitu gani, na mnyama ni nani. Kwa sababu ni ujumbe wa malaika watatu huu ndio unaokuja kufunua historia ya kanisa katika kipindi cha mwisho. Cha mwisho ni ujumbe wa malaika watatu unaokuja kufunua msingi wa kanisa la kweli la nyakati za mwisho. Kwa hiyo nimekutoa huko kote ili tuone, tuje kuona msingi kanisa la kipindi hiki ni kanisa gani? Kanisa la kipindi hiki limejengwa katika msingi gani? Kanisa la siku za mwisho litajengwa katika kipindi gani? Na kama nilivyokueleza wazi, kanisa linaanza na mtu mmoja. Majengo yaliyoandikwa kanisa la Wabaptisti, kanisa la wa-AGT, kanisa la Waadventista wa Sabato, haya ni majengo tu, sio makanisa. Ndio maana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9 Mungu akasema, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, nao wasemao kuwa ni Wayahudi lakini ni waongo. Kwa hiyo kuna makanisa yameandikwa majina kabisa, kanisa la Waromani, kanisa la AGT, kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini shahidi wa mwaminifu anasema ni sinagogi la Shetani. Yapo masinagogi ya Shetani yameandikwa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini kanisa linajengwa, kanisa sio jengo, kanisa linajengwa kuanzia mtu mmoja. Wawapo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo hapo katikati yao. Na kanisa hili limejengwa juu ya mwamba, na mwamba huu ni Yesu Kristo, na mwamba huu huwakilisha mafundisho ambayo Kristo anayatoa kwa kipindi husika. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 502 aya ya 2 anasema, kwa kila kizazi Mungu ametuma wajumbe watumishi wake kukemea dhambi pote wapi? Ulimwenguni na ndani ya kanisa. Kwa hiyo kwa kila kizazi Mungu ana ujumbe maalum, kwa kila nyakati Mungu ana ujumbe maalum. Na kwa kizazi chetu hiki Mungu ametoa ujumbe gani? Ujumbe wa malaika yule watatu. Tuende kitabu cha Pambano Kuu. Twende kitabu cha Pambano Kuu. Mpenzi msikilizaji, tutakitumia sana, tutakitumia sana, na si kwamba sipendi kutumia vitabu vingine, ninatamani kuwaonyesha umuhimu wa kitabu hiki. Kitabu cha Pambano Kuu sura ile ya 23 na ukurasa wa 341 kwa nakala ambayo ninaitumia hapa, 341 na aya yake ile ya kwanza kabisa. Pambano Kuu 341 aya yake ya kwanza, tufike hapo. Mungu anasema kitu gani? Anasema andiko ambalo zaidi ya mengine yote lilikuwa msingi na nguzo ya imani ya marejeo, lilikuwa ni tangazo kwamba hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa hiyo andiko ambalo linajenga msingi wa kanisa la kweli katika kizazi cha siku za mwisho ni Danieli 8 fungu la 13 na 14. Na fungu hili ndilo linalokuja kutufunulia ujumbe wa malaika yule watatu, linalokuja kufungua mlango wa ujumbe wa malaika yule watatu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Kristo anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa hiyo kitabu cha Danieli 8:14 siku 2300 kuanzia mwaka wa 457 AD mpaka 1844 tunafunguliwa mlango wa kuingia Kristo alipo, chumba cha pili, na ndio msingi unaojenga kanisa la kweli katika siku za mwisho. Kwa hiyo kanisa la kweli ambalo litajengwa juu ya mwamba, mwamba ambao ni mafundisho ya kweli yanayohusiana na kizazi, yanayohusiana na nyakati tunazoishi. Maandiko ya awali. Twende hapo msikilizaji, kitabu kile cha maandiko ya awali, na ninatumia nakala ya aina hii. Kwa wewe ambaye unatumia nakala ile nyingine ambayo ni ndogo ndogo kuliko hii, nitakutajia pia kurasa inayotoka. Kwa hii nakala ambayo ninaitumia, tuende ukurasa ule wa 60, na kwa wewe unayotumia nakala nyingine ile ndogo ndogo utaenda ukurasa wa 59. Kwa wewe unayotumia kitabu kinaitwa Ujumbe wa Awali, utaenda sura ya 14 inayosema wajumbe. Kwa wewe unaotumia Headlines utaenda sura ya 15 inayosema messengers. Nakutajia vizuri kabisa ili uone kwamba sitazungumza maneno yangu. Anasema ujumbe wa kizazi hiki, anasema niliona umuhimu wa wajumbe kuwa makini, hasa kukesha na kuchunguza ushupavu wa kila aina popote unapoweza kuibuka. Wale ambao wanathamini mambo ya milele, wale ambao wanathamini mambo ya milele wanapaswa kukesha kwa ajili ya mashambulizi ya ghafla ya ushupavu. Nguzo kuu za ukweli zitashambuliwa vibaya sana. Kwa hiyo tunaambiwa mjumbe wa Mungu aliona umuhimu wa wajumbe, aliona umuhimu wa wajumbe kukesha dhidi ya nini? Kukesha na kuchunguza ushupavu wa kila aina popote unapoweza kuibuka. Shetani anatushambulia pande zote, na kama hatutakuwa makini na kuzigundua hila zake na mitego yake na kuvaa silaha zote za Mungu, mishale ya mwovu iwakayo moto itatuchoma. Kwa hiyo tusipokuwa makini na kuvaa silaha zote, vaeni silaha zote mpate kumshinda nani? Kumshinda mwovu. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 mpaka 18 utaenda kusoma hapo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tusipovaa silaha zote na kuwa makini, mishale ya mwovu itatuchoma. Tuendelee kusoma, anasema kuna ukweli mwingi muhimu katika neno la Mungu, lakini ukweli wa leo ndio unaohitajika kundini sasa. Niliona hatari ya wajumbe wanaoweka kando mada muhimu za ukweli wa leo na kukawia juu ya masomo ambayo hayalengi kuunganisha kundi na kutakasa nini? Na kutakasa moyo. Pigia mstari hiyo. Nasema hapo shetani atapata kila nafasi iwezekanayo ili kuharibu kazi ya Mungu. Kwa hiyo aliona wajumbe wanaokawia kwa kutoa ujumbe ambao hauhusiani na ukweli wa leo, the present truth, ukweli unaohusiana na wakati huu. Utaona katika kipindi cha Nuhu Mungu alitoa ukweli unaohusiana na kipindi chake, jengeni safina. Katika kipindi cha Lutu Mungu alitoa ujumbe unaohusiana na kizazi kile, watu wakimbie Sodoma. Katika kipindi cha Misri, wana wa Israeli wanapoitwa kutoka, Mungu alituma mjumbe wake Musa na Haruni kutoa ujumbe unaohusiana na kipindi chao kutoka Misri kwenda kumfanyia Mungu ibada jangwani. Na katika kipindi chetu Mungu anao ujumbe maalum unaohusiana na wakati wetu. Na ni ujumbe gani ambao tumeona msingi wake umewekwa siku 2300, msingi wake umejengwa, kufunguliwa kwa mlango wa patakatifu pa patakatifu, msingi wake umewekwa na njia imefunguliwa ya watu wote kumwendea Kristo chumba cha pili alipo kwa imani. Kuanzia 1844 msingi huo unakuja kufunua ujumbe wa kizazi cha mwisho.
Hilo sitarudia kuonyesha kizazi cha mwisho kinaenda kipindi gani. Masomo ya nyuma yote tumeeleza na si maneno ya mwanadamu, tumesoma kizazi tunachoishi, it is a final generation, ni kizazi cha mwisho. Anaendelea kusema hivi, lakini masomo kama hema takatifu pamoja na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu vinaeleza kwa usahihi mwamko uliopita wa wanamarejeo na kuonesha msimamo wetu wa leo, kuimarisha imani ya mwenye mashaka na kuweka wazi utukufu ujao. Mara nyingi nilionyeshwa kuwa haya ndiyo masomo ya msingi ambayo wajumbe wa Mungu wanapaswa kukawia juu yake. Tumeelezwa habari ya hema takatifu, tunaelezwa habari ya fundisho la hekalu patakatifu, patakatifu pa patakatifu na mfumo mzima wa ibada za hekaluni. Na utaona kabisa tunapojifunza habari ya hema patakatifu na nini, kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa ndani yake. Utakutana na matengenezo ya afya, matengenezo ya kila namna ya mtindo wa maisha, na ya mtindo wa maisha unabadilishwa kwa namna ya mafundisho patakatifu yanavyozidi kueleweka vizuri. Utaona inaelezwa siku 2300. Nimekwisha kuonesha kwamba ndiyo msingi wa kanisa la kweli katika kipindi hiki cha mwisho. Na utaona amri za Mungu na imani ya Yesu, ambayo utaona kwamba ni ndiyo target kubwa. Shetani mashambulizi yake yote analenga kuangusha sheria za Mungu. Ndio maana Mungu anasemaje? Kitabu kile cha Ufunuo, twende hapo msikilizaji. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10, mshahidi mwaminifu anasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa. Kiswahili tunachokitumia imeandikwa saa ya kuharibiwa, lakini kwenye Kiingereza imetumia tempted. Kwa hiyo saa ya kujaribiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote na kuwajaribu wakahao juu ya nchi. Na utaona subira ya Mungu, subira ya Kristo ni sheria zake ambazo katika kipindi cha mwisho, sheria ambayo itakuwa ni jaribu kuu la imani ya kila mmoja ni Sabato. Sheria ya kuitunza Sabato. Ndiyo maana mjumbe wa Mungu amekuwa akituelezea Sabato itakuwa ni jaribu na kiini cha pambano. Kitabu cha Pambano Kuu 501 aya 3 503 utaenda kusoma hapo. Sabato itakuwa ni kiini cha pambano katika historia ya Ukristo wote. Kwa sababu gani? Ni kipindi ambacho ujumbe wa wakati, ujumbe unaotuingiza Kristo alipo chumba cha pili, alipo kuna sanduku la agano, Ufunuo 11:19, sanduku la agano lililoko katika chumba cha pili, ndani yake kuna mbao mbili za mawe, mbao halisi zenye sheria ya maadili, sheria za maadili 10 zinazoitangaza tabia halisi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu, shetani kwa kutamani kuziondoa sheria hizi, nini anachokitamani? Ni kuharibu tabia halisi ya Mungu. Kumwona Mungu kama asiyekuwa na mwelekeo, Mungu asiyekuwa na utaratibu, asiyekuwa na msimamo hasa. Lakini hilo tutaangalia kwa kina. Ninatamani tuone leo kama tulivyoona kwamba kanisa linaanza kujengwa na mtu mmoja ambaye amejenga imani yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Na huo mwamba ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Na mwamba huo, kwa kipindi hiki tunajenga imani yetu juu ya mwamba kwa kushikilia mafundisho ambayo ni msingi na nguzo wa imani yetu. Na huo msingi na nguzo wa imani yetu kama Waadventista wana marejeo tumeambiwa inaanza kujengwa katika fungu lile la Danieli 8:14, ujumbe wa malaika yule watatu ambaye anakuja kukamilisha kazi ya Mungu katika kumrejesha mwanadamu, kurejesha tabia ya Mungu katika tabia iliyoharibiwa ya mwanadamu. Kwa hiyo wote ambao watakuwa ni kanisa la Mungu katika kipindi hiki ni lazima imani zao zijengwe juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo, ambao ni mafundisho yanayohusiana na kizazi chetu, ujumbe wa malaika yule watatu, yule ambaye ataonekana. Tutaenda kuona onyo ambalo limeweka wazi katika kitabu kile cha Timotheo. Tufike hapo msikilizaji. Timotheo wa kwanza Waraka wa kwanza wa Timotheo, ili mpenzi msikilizaji, unapoishi ukweli usije ukayumbishwa. Na leo nitaenda kuona kabisa tunapoenda kusimama kwa kiasi kikubwa sana, tutaona Mungu ana wajumbe ambao hao wataitwa wachungaji, ambao hao wataitwa wainjilisti, wataitwa walimu, lakini wajumbe hao watakawia katika kuhubiri masomo ambayo ni present truth, ukweli wa leo. Na tutaona shetani ana wajumbe, wachungaji wa uongo, na tutaona nani anawafundisha na wanafundishwa wapi. Hilo nitaenda kutembea nalo vizuri kabisa, ili wale ambao wanayumbishwa na maneno tu ya uongo usije ukayumbishwa tena. The Final Warning TV, Mungu amekusudia tujifunze mambo ambayo yatatujenga imani zetu juu ya mwamba, si juu ya maneno ya mchungaji, juu ya maneno ya askofu, juu ya maneno ya yule anayeitwa mwanazuoni. Hapa hatutaangalia cheo cha mtu, hatutaangalia sura ya mtu, tutakachoangalia what the Bible says, Biblia inasemaje, ndicho ambacho tutaangalia na ndicho ambacho ninakupendekezea, kwa sababu tunaambiwa hilo ndilo litakaloleta hata furaha ya kweli katika mioyo ya wanadamu. Child Guidance ukurasa wa 80 aya ya kwanza, the true happiness upon this life and the future life depends upon obedience to thus says the Lord. Furaha ya kweli katika maisha haya na maisha yale yajayo yanategemea katika utii. Kwa hivi ndivyo anavyosema Bwana. Timotheo wa kwanza, tufike hapo. Waraka wa kwanza wa Timotheo, Mtume Paulo alituonya kitu fulani hapa. Tuone ni nani amejitenga na kanisa. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza fungu lile la sura ya 4 na fungu la kwanza anasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho nyakati za mwisho anasema wengine watajitenga na imani. Watajitenga na imani. Anasema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo tunaona nyakati za mwisho na tunajua sisi tunaishi nyakati za mwisho, kipindi kabisa karibu na kufungwa kwa historia ya ulimwengu kwenye kingo za Yordan. Na ndiyo maana tumekuwa tukiona kama ilivyokuwa kwenye Israeli ya kale, the history is repeating, historia inajirudia. Nimekuwa nikitaja sana hiyo 182 tumaini la vizazi vyote, haya ya mwisho kabisa. Historia inajirudia kama ilivyokuwa kwa Israeli ya kale, ndivyo itakavyokuwa katika Israeli ya siku za mwisho. Hesabu sura ya 25 ikionyesha Israeli ya kale kando ya Yordani, wakikaribia kuvuka Yordani, ndipo uasi wa kutisha ulitokea pale, na ndipo wengi waliferi, na ndipo wengi imani zao ziligonga mwamba katika mikingo za Yordani, wengi waliferi pale. Na tumeona kabisa tunavyokaribia mwisho wa wakati, tunavyokaribia kuingia Kanaani ya mbinguni, kuvuka mto, na tumeona Yordani ambayo iko mbele yetu ni sheria ya Jumapili. Tunapokaribia katika sheria ya Jumapili, uasi mkubwa sana wa kutisha utatokea katika Israeli ya leo. Hilo tutaenda kuona. Na Mtume Paulo anatuambia katika siku za mwisho wengine wengi watajitenga na imani. Watajitenga na kanisa. Je, watajitenga na dhehebu? Je, watajitenga na mfumo fulani? Hapana, watajitenga na imani hii wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Madanganyo ya shetani ni makali sana na yaliyokusudiwa, lakini jicho la Mungu liko juu ya watu wake na sikio lake husikiliza kilio chao. Wale tu ambao watatembea pamoja na Kristo, pamoja na madanganyo haya yote, Mungu atawakinga, lakini wengine wengi watajitenga nayo. Ni imani gani na mafundisho gani yanayotuelezea katika kipindi tunachoishi? Ujumbe wa malaika yule watatu ndio ambao unatuwekea msingi wa imani ya kweli katika nyakati hizi. Ndio maana imani zote zisizokuja katika kutii ujumbe wa malaika watatu zinaitwa imani za uongo, imani za mashetani. Haijalishi ni katika dhehebu gani, lakini ikiwa msimamo wa imani haulingani na kile kinachoitakiwa katika ujumbe wa leo, katika msingi wa imani ya kweli ya chumba cha pili patakatifu, imani hiyo inakuwa ni imani ya mashetani.
Haijalishi itakuwa ni mtu wa namna gani, ni mchungaji, ni askofu, ni president, ni mwinjilisti, lakini ujumbe anaosimamia ikiwa haupo katika mtiririko na msingi wa mafundisho ya kweli, inakuwa ni imani ya mashetani. Na leo tutaona kabisa kutoa watu ambao wanatamani kuokolewa kutoka kwenye imani za mashetani mpaka kuja katika msingi wa imani ya kweli. Ndipo tutaona ni nani anayejitenga. Tumeambiwa tusijitenge na kitu gani? Tusijitenge na imani, ambayo imani hiyo, imani chanzo chake ni nini? Imani chanzo chake ni nini? Na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani inajengwa kutokana na kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo, mafundisho ya Kristo yanayohusiana na kizazi husika. Ujumbe wa malaika yule watatu. Na ujumbe mwingine wowote usiohusiana na ujumbe huu ni ujumbe wa uongo. Kuna kweli nyingi sana katika Biblia, lakini ujumbe unaohitajika sasa kundini ni ujumbe wa malaika yule watatu. Ndio maana makanisa yote tunakuwa tukijifunza wakati mwingi, yanayokataa kutunza hata sabato ya Biblia yanabaki kuwa makanisa ya uongo. Lakini hatutaishia huko tu. Tunaona katika patakatifu tunakutana na matengenezo mengi sana ya afya, matengenezo ya kila namna ambayo yanaturejesha mtindo wa kuishi, matengenezo ya mavazi tunakutana na patakatifu. Na makanisa ambayo yanakataa matengenezo ya afya, hata kama ni dhehebu. Tumeambiwa katika kipindi hiki cha siku za mwisho, dhehebu la Waadventista wa Sabato tumewekwa kama dira ambayo watu wanatakiwa kuona ukweli, lakini tunapokataa yale yanayofungamanishwa na ujumbe wa malaika watatu, hata kama ni kanisa ni kubwa kiasi gani, linaingiwa na watu maelfu mamilioni, linakuwa bado ni sinagogi la shetani. Hilo ni kulingana na neno la Mungu. Na tunaona shetani ametumia mbinu ya kuingiza mawakala wake ambao watakuja kuitwa vazi la uchungaji, kuitwa sura ya kichungaji, kuonekana na vazi la maaskofu, lakini ni wachungaji ambao tutasoma naitwaje, sitaki kuwataja, nitaenda kusoma kwenye Biblia. Lengo lao kubwa ni kuwatoa watu kwenye msingi wa kweli wa kanisa, msingi wa kweli wa imani, na kuwaita wale ambao wanasimama kuitetea imani wakikataa mafundisho ya uasi yanayoingizwa kwa siri ndani ya kanisa. Wanaambiwa mmejitenga na kanisa, ni waasi. Lakini tutaona waasi ni kina nani? Kitabu cha Yuda, twende hapo msikilizaji, Yuda sura ya kwanza mstari ule, Yuda 1 mstari wa 4, tufike hapo. Mungu anatuambia kitu gani? Yuda 1 mstari wake wa 4, Yuda 1 mstari wa 4 anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wa makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni watu gani hao wanaitwa makafiri? Kabla sijafafanua, tuone makafiri hawa wameingizwa ndani ya kanisa kufanya kitu gani? Wagalatia 2 mstari wa 4, tufike hapo. Kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 4, makafiri ndani ya kanisa, na ndio shetani anawatumia, lakini wakiitwa ni wachungaji. Na leo nitakupatia standard, kiwango cha wachungaji wanaotambuliwa na Biblia. Anayepelea katika kiwango hiki ni mchungaji wa uongo. Na nitakuonesha wazi wachungaji hawa Mungu hawatumii, na sitazungumza, nitasoma. The Final Warning TV tutasoma wachungaji ambao Mungu hawatumii na wachungaji ambao Mungu anawatumia, na hawa ambao hawatumii elimu yao wameitoa wapi, na tutasoma. Kitabu cha Wagalatia 2 mstari wa 4 anasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Hawa makafiri wameingia ndani ya kanisa ili kutupeleleza uhuru wetu tulio nao. Tumekombolewa na Kristo, kuwekwa huru, lakini si huru tumewekwa huru kutoka katika dhambi, lakini makafiri hao wameingizwa kwa siri, wameingia kwa siri ili kututia utumwani, kwa sababu na wao pia ni watumwa. Ni watumwa wa shetani, wameitwa kumtumikia Ibilisi na wameingizwa ndani ya kanisa katika sura Ya wachungaji, katika sura ya maprofesa, katika sura ya watu wa elimu ya juu, katika sura hizo wameingizwa ndani ya kanisa wakiwa na jina la wachungaji, lakini kimsingi ni wachungaji wa uongo ambao kilio cha Mungu katika kitabu cha Yeremia, kilio cha Mungu katika kitabu cha Yeremia 50 sura na mstari wake wa 6. Yeremia 50 mstari wa 6 anasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Ni wachungaji gani hao wamekuja kupoteza watu wa Mungu? Ni wachungaji ambao wanatajwa ni makafiri, ambao wameitwa wasijue mission ya kundi halisi la kipindi cha nyakati za mwisho. Wameingia wasijue msingi wa kweli wa kanisa, wa ujumbe wa malaika yule watatu. Ndio hawa wamekuja kubadilisha mfumo wa elimu ya kweli ya kundi la Waadventista wa Sabato ambao limejengwa imani yake juu ya mwamba. Wamekuja kuondoa msingi wa matibabu ya kweli na kuleta matibabu ya Babeli ambayo Ufunuo 18 mstari wa 23 yanatajwa kabisa kwamba ni uchawi wa Babeli, famakia au famasi, vidonge na masindano ambayo yameingizwa kupitia ushawishi wa wachungaji hawa wanaoitwa ni makafiri. Lakini leo tutaenda kuona ni hawa ndio wanakuja kuwashutumu wanaoishi ukweli ni waasi. Huenda sitagusa historia nyingi sana huko, mafungu mengi na nukuu nyingi nitakutajia. Muda wetu natamani tusiende mbali sana. Mafungu mengi na nukuu nyingi nitakutajia kwa muda wako, ukitulia utasoma. Utaona katika kipindi cha kanisa la awali, maandiko ya awali sura inayosema uasi mkuu, sura ya 50 utaenda kusoma. Ujumbe wa awali sura ya 50, Enlightens page 51. Utaenda kuona wakati kanisa la awali lilipoacha kuishi ukweli na kuingiza wapagani waabudu jua, mwezi na nyota, walipoingizwa ndani ya kanisa, wale walioshikilia usafi wote walikuwa wakifanyaje? Walikuwa wakiteswa. Tuendelee na Yeremia 50 fungu la 6 anasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka milima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika. Ni nani hao wanaowapoteza? Ni wachungaji. Wachungaji wanaopotesha kondoo, wanaopotosha kondoo wa Mungu, kondoo ambao wanatafuta kuokolewa, lakini wachungaji hao kwa vazi la uchungaji wanawapotosha kondoo. Nitaenda kusomea mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hautakaa gizani, na mwisho tutaona tufanye nini sasa kwa wakati huu, tufanye nini kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Tuende kitabu cha Pambano Kuu, kitabu kile cha Pambano Kuu, tuende hapo msikilizaji, Pambano Kuu ukurasa wake ule, tutaanza aya yake ya pili kabisa ya ukurasa wa 36 kwa wewe unayetumia nakala hizi za Kiswahili. Aya ya pili anasema, kulihitajika mapambano makubwa na ya hatari kwa wale ambao wangekuwa waaminifu kusimama imara dhidi ya madanganyo na machukizo yaliyokuwa yamefunika ukweli katika mavazi ya kichungaji na kuingizwa kanisani. Kumbe kuna mafundisho, kuna madanganyo ya kutisha yaliyoingizwa katika mavazi ya kichungaji. Yameingizwa wapi? Makanisani. Na tutaenda kuona ni mafundisho hayo ya namna gani. Anasema Biblia haikukubaliwa kama kipimo cha imani. Fundisho la uhuru wa dini lilitajwa kuwa ni uasi, na wateteaji wake walikuwa wakichukiwa na kutengwa na kupigwa marufuku. Watu waliokuwa wakitetea Biblia hata katika nyakati zetu, utaenda kusoma 320 kitabu chetu cha Pambano Kuu tunatembea nacho vizuri kabisa, ukurasa ule wa 380 aya ya mwisho utaenda mpaka 381 inasema wale ambao watakuwa wateteaji wa ukweli wataitwa wafarakanishaji, wachochezi na waasi. Na ilihitajika mapambano makubwa na inahitajika mapambano makubwa leo kupingana na madanganyo ya kishetani yanayoingizwa kanisani kwa vazi la wachungaji. Wachungaji gani hao? Tunaenda kuona Mungu anawatumia wachungaji gani katika kipindi hiki, wachungaji wa namna gani Mungu anawatumia. Kitabu cha Yohana, twende hapo msikilizaji, Yohana sura ya 10, na tutasoma Biblia, tutasoma na roho ya unabii. Yohana sura ya 10, wachungaji wa Mungu ni wa namna gani anawatumia.
Yohana 10 mstari ule wa 13, tufike hapo. Yohana 10 mstari wa 10 na Yohana 10 tuanze mstari ule wa 11. Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu akionyesha mfano wa mchungaji, yeye akiwa ni mfano halisi wa mchungaji halisi, mchungaji mwema. Na wote ambao watabeba kazi, watakaoingia katika kazi ya kutisha, Testimonies for the Church volume ya kwanza 248, haya ambayo nimekuwa nikutajia, wale wote ambao wanaingia katika kuibeba kazi ya kutangaza ujumbe wa malaika yule watatu, wanapaswa kusonga mbele kwa ujasiri na pasipo kuogopa katika uweza na nguvu za Mungu. Hihubiri kweli na acha ikate. Anasema wale ambao wanabeba sura hiyo wakimfuata mchungaji mwema, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa ule wa 395 utasoma haya mwisho. Wale wote ambao wanakanyaga miguu yao katika nyayo za yule aliyesema nifuate, wote wanapaswa kufuata kielelezo hichi kilichotolewa, kielelezo ambacho ni Yesu Kristo. Mchungaji mwema anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na huenda sio kuchinjwa, uhai wa kibinadamu. Lakini kuna wakati itakuhitaji mchungaji mwema kutoa kafara hata maisha yako kwa ajili ya kondoo, kukubali kuteseka kwa ajili ya kondoo. Tabia halisi ya mchungaji, sio mchungaji ambaye analala chumbani kwake, kondoo wako vibandani. Tutaenda kusoma alafu tuone tabia halisi ya wale wanaoingia makanisani kwa mavazi ya wachungaji, lakini ni wachungaji wa namna gani? 12 anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji. Mtu wa mshahara si mchungaji. Sio mchungaji ni nani? Mafungu ya juu yanataja ni mwizi. Fungu la 10 ni wezi hawa. Mtu wa mshahara sio mchungaji, ni mwizi. Ukisoma fungu la 10 wanakuja kuiba na kuua na kuangamiza, lakini Kristo kwa sababu anatupenda anakuja kutupatia uzima tena tuwe nao tele. Anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji. Anasema ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Na utaona kabisa hapa mchungaji wa kweli hahitajiki kuwa mwoga. Kwa hiyo itakubidi wewe uliwe na kondoo, uliwe na mbwa mwitu ili kondoo asalimike. Lakini mbwa mwitu anakuja, mchungaji ndiye wa kwanza kukimbia. Huyu sio mchungaji. Sio mchungaji. Tutaenda kuona yote. Anasema yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Kimsingi hana roho, hana mzigo wa kubeba roho za watu kwa ajili ya kuokoa. Hana wito ule, hana msukumo wa roho wa Mungu kwa ajili ya kuwaokoa watu. Kitabu cha Yeremia 20 fungu la 9, Yeremia akiwa amejazwa Roho Mtakatifu alishindwa kustahimili kutoyazungumza maneno ya Bwana, kwa sababu aliitwa akiwa ni mchungaji halisi wa kondoo, mchungaji halisi, sio mchungaji wa mshahara ambaye yeye anasubiri mshahara tu, sio kwa ajili ya kuokoa roho za watu, lakini anachokiwaza ni mshahara tu. Wachungaji hawa ni wa namna gani? Ni wachungaji wa namna gani? Na Mungu anawatumia watu gani? Na ni kwa sababu gani wachungaji hawa? Na nitaenda kukuonesha wengi wanaoitwa wachungaji leo ni vyombo vilivyonolewa kwenye mikono ya shetani. Na hiyo sentensi nitaisoma, si maneno yangu. The Final Warning TV sitahitaji uchukue maneno yangu, utachukua maneno ambayo yameandikwa, ili kama utapambana nayo utapambana na yule ambaye ameongozwa yaandikwe. Pambano Kuu ukurasa wa 378, tufike hapo. Pambano Kuu ukurasa wa 378. Mungu ana wachungaji, anawatumia wachungaji gani? Sio wachungaji wa mshahara, wachungaji wa uongo, wa madanganyo, walioingizwa makanisani na ambao na tutaona tu baada ya kuelewa wachungaji hawa ni wa uongo, sisi tufanye nini? Tuwasikilize ama tusiwasikilize? Na kuna makosa gani? Kwa kutakuwa na matokeo gani kwa mchungaji wa uongo? Kutakuwa na matokeo gani kwa yule atakayemsikiliza mchungaji wa uongo? Tutaenda kuona yote hayo. 378, tufike hapo. 378, kitabu chako cha Pambano Kuu, aya yake ya 3 kabisa. Anasema, nitaanza katikati ya mstari wa 3 hapo utasoma. Anasema Mungu anatenda kazi kupitia wale wanaosikia na kutii sauti yake.
Wale wanaohiari pale wanapohitajika kuzungumza kweli zinazokera, ambao hawaogopi kukemea dhambi zinazopendwa na kuzoeleka. Hao ndio ambao Mungu anatenda nao kazi. Tutaenda kuona hatendi kazi na watu gani. Anasema sababu ya kwa nini Mungu mara nyingi sana hachagui watu wenye elimu na wenye vyeo vya juu kuongoza harakati za matengenezo ni kwamba wanatumainia kanuni zao wenyewe, nadharia zao na mifumo yao ya kisiolojia. Kwa nini Mungu hatumii watu wenye elimu? Wanatumia kanuni zao wenyewe, elimu zao wenyewe na mifumo yao ya kisiolojia. Tutaenda kuona tu, wala usiwe na haraka. Anasema na waoni haja ya kufundishwa na Mungu ni wale tu walio na muungano binafsi na kiini cha hekima ndio wanaoweza kufahamu na kuyafunua maandiko. Watu walio na elimu ndogo ya mashuleni wakati mwingine wanaitwa kuutangaza ukweli, sio kwa sababu hawakusoma, bali kwa sababu hawajitumaini. Wanapofundishwa na Mungu, wanajifunza katika shule ya Kristo na unyenyekevu na utii. Utii wao unawafanya kuwa wakuu. Mungu kwa kuwakabidhi ujuzi wa ukweli wake huwatunukia heshima ambayo ukilinganisha na heshima ya kidunia na ukuu wa kibinadamu hukosa thamani. Kwa hiyo tunaambiwa Mungu hatumii watu wenye vyeo vya juu, elimu ya juu, ambao wanategemea kanuni zao na mifumo ya kisiolojia. Na ngoja nikuambie vizuri kabisa, yule anayeitwa mchungaji lakini kitendo chake cha kuitwa mchungaji ni kwa sababu tu ya kusoma theolojia, ni mchungaji wa uongo. Nitasoma mpenzi msikilizaji, wala usizani nitazungumza tu. Yule ambaye anaitwa mchungaji, ila sababu ya kuitwa mchungaji ni kwa sababu amesoma theolojia, ni mchungaji wa uongo, ni mchungaji ambaye Mungu hawezi kumtumia, na ni mchungaji ambaye amenolewa kwenye mikono ya shetani. Hilo nitalisoma. Wachungaji wanaosoma theolojia na ndio kuitwa wachungaji, ni kuitwa profesa, askofu, lakini kuitwa kwake askofu ni sababu amesoma theolojia tu, ni mchungaji wa uongo ambaye Mungu hamtumii, na ni chombo kilichonolewa na shetani. Na hawa kwenye roho ya unabii nitasoma, kwenye Biblia nitasoma, wanaitwa ni waasi wanaoingia ndani ya kanisa kuzalisha kundi la waasi. Na wale ambao watajifungamanisha nao, utaona kwamba wale ambao wanakataa kuwasikiliza ndio wanaitwa waasi. Lakini tutaona ni nani muasi, ni nani amejitenga na kanisa. Kitabu cha Pambano Kuu, tufike 422. Tutasoma mpenzi msikilizaji na mtazamaji, wale ambao wanatumia kanuni za kisiolojia na kuitwa wachungaji ni vyombo vilivyonolewa, ni katika mikono ya shetani. Kwa hiyo utaona wazi kwamba theolojia ni kinoewe, sijui ni kifaa cha kunolea watendakazi wa shetani. Theolojia inafundishwa kwenye vyuo vya kichungaji. Hiki ni kifaa ambacho shetani anakitumia kunoa watendakazi wake. Kwa hiyo yule ambaye atasoma theolojia ya kiwango cha juu kabisa anakuwa ni mtendakazi wa juu wa shetani. Twende hapo ukurasa wa 422 aya yake ya 3, anasema shetani mara nyingi hufanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana kupitia wale ambao hawadhaniwi chini ya uongozi wake. Watu wenye vipaji na wenye elimu hupendwa na kuheshimiwa sana, kana kwamba sifa hizi zinaweza kulipia kosa bila kuwepo uchaji Mungu au kuwapatia watu haki ya fadhila zake. Hiyo aya utaisoma vizuri kabisa, nitaruka mistari mingi, nitaenda kusoma kile ambacho natamani tukisikie, kwa sababu kuna maneno mengi hapo, tunaokoa muda wetu. Anasema watu wengi wenye elimu waliostaarabika na wenye mwenendo mzuri ambao hawawezi kujishusha. Tunaona sifa hii imetoka wapi? Kule tumesoma 378. Sababu kwamba Mungu hawatumii watu wenye vyeo, hawataki kujishusha, wanataka kutumia kanuni zao wenyewe za kisiolojia. Na utasoma ukurasa wa 483 Pambano Kuu aya yake ya kwanza. Theolojia ni elimu inayowaongoza watu kuabudu Mungu jua, Mungu bahari.
Utaenda kuisoma 483 kitabu cha Pambano Kuu aya yake ya kwanza kabisa. Thiolojia ni elimu ya kuwaongoza watu kumwabudu Mungu Baali. Kwa hiyo tutaona wale ambao wanataka kutumia kanuni hizi za kisiolojia, Mungu hatawatumia. Ni mpaka watakapoikana elimu hii wafundishwe na Mungu. Anasema watu wengi wenye elimu waliostaarabika na wenye mwenendo mzuri ambao hawawezi kujishusha. Na mtu asipoweza kujishusha ni kiburi hiki. Na mzizi wa tabia ya shetani ni kiburi. Anasema wasiotaka kujishusha kwa kile ambacho kwa kawaida kinahesabiwa kama tendo la upotofu ni vyombo vilivyonolewa mikononi mwa shetani. Sitaongeza maneno yangu. Hivi ni vyombo vilivyonolewa na shetani. Vyombo vinavyonolewa na thiolojia ni wachungaji wanaonolewa kwenye mikono ya shetani kwenda kueneza uasi makanisani, kwenda kuharibu kondoo wa Mungu, kwenda kuharibu msingi wa imani ya kweli. Anaendelea kusema tabia ya udanganyifu ya mvuto wake wenye kudhuru kwa siri na mfano wake humfanya kuwa adui hatari wa kazi ya Kristo kuliko wale ambao ni mbumbumbu na wasiostaarabika. Kwa hiyo utaona mvuto wa hawa viongozi, mvuto wa wachungaji hawa ambao leo wanaingizwa makanisani na kuwaita wale wanaosimamia ukweli ni waasi. Ndiyo kumbe mvuto ambao unakwenda kuleta sumu ya kuangamiza ndani ya kanisa. Na ni watu ambao tunahitajika kuelewa kwamba msingi wa kanisa umejengwa katika kipindi gani, na tunahitajika kusimamia ukweli wa kipindi wa ukweli wa namna gani, kupingana na kila aina ya mafundisho ya namna hii katika kipindi cha historia ya kanisa la siku hizi za mwisho. Tumeona kanisa limeingia katika kipindi cha historia ya kanisa la Laodikia, lakini uzoefu Mungu anaohitaji tunaona kabisa kwamba ni uzoefu ambao wa kipindi kile ambao umetajwa fungu la Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10 inatajwa uzoefu wa kanisa la Philadelphia. Kwa sababu gani? Philadelphia anapewa ahadi ya kuokolewa katika kipindi cha nyakati za taabu. Lakini Philadelphia anapewa ahadi ya kutakaswa katika uovu wote na ahadi ya kujaribiwa, na ndio kanisa ambalo kundi litatolewa kuingizwa katika moto. Ndio maana nukuu hiyo nimekutajia ya Pambano Kuu 514, tunaambiwa kwamba jicho la Mungu litakuwa juu ya watu wake na sikio lake husikiliza kilio chao. Mateso yao ni makali sana. Moto wa tanuru la moto unaonekana ukiwa karibu kuwateketeza, lakini msafishaji atawatoa kama dhahabu iliyojaribiwa kwa moto. Upendo wa Mungu kwa watoto wake katika nyakati, katika kipindi cha majaribu yao ya kutisha sana ni thabiti na mwema kama nyakati za furaha, za mafanikio ya furaha yao. Utaona kipindi hicho ndicho watu wa Mungu watakaosimamia ukweli wataruhusiwa kuingiza katika majaribu. Lengo ni nini? Anasema wanapaswa waingizwe, wawakwe katika tanuru la moto, hali yao ya kidunia iweze kuteketezwa ili sura ya Kristo iweze kuakisiwa kikamilifu. Ni nani nini ni kanisa la kweli? Tumeona kanisa la kweli limejengwa wapi? Tumeona. Ni nani anaitwa ni muasi? Bado tutaenda kuangalia vizuri kabisa. Muasi katika kipindi hiki cha mwisho tumeambiwa katika Timotheo wa kwanza 4:1 hatupaswi kujitenga na imani. Kwa sababu moja, tumeona thiolojia hii iliyoingizwa makanisani kupitia elimu za vyuo kunoa vyombo ambavyo vitakuja kumfanyia kazi shetani na kuingizwa ndani ya kanisa. Nini target ya shetani kuingiza ndani ya kanisa? Elimu hii ya uongo ni kwenda kuua imani, na tumeona ujumbe wa malaika watatu unatuandaa kusafishwa mioyo, kututakasa na kutusafisha na uovu wote. Na kitu gani ambacho nimekuwa nikiwaeleza kila wakati, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, ni victory over sin, ushindi dhidi ya dhambi. Na utaona kabisa kupitia thiolojia shetani ameleta dhana ndani ya kanisa, shetani ameleta dhana kwa wachungaji na kuambia uongo kwamba haiwezekani kuishi bila kutenda dhambi. Sentensi utakayosikia kwa mtumishi wa Mungu yeyote akizungumza hivyo, jua kabisa huyo ni shetani katika mdomo wa hicho kiumbe kinazungumza.
Mungu ameahidi na ahadi zake ni za kweli. Kupitia thiolojia, shetani anaingiza mafundisho ya kusema kwamba Yesu alizaliwa katika hali ya Adamu wa kwanza. Nini wanakikana? Victory over sin. Hawa sio wachungaji wanaoingizwa kuokoa watu. Wanawataka watu kuokolewa katika uovu wao. Lakini hilo jambo halitawezekana. Uzoefu tunaohitaji wale Philadelphia. Ndio maana wakati ule wa Wakristo wa awali, wakati upagani ulipotokea kanisani, wakati uovu na mafundisho ya uongo yalipoingizwa kanisani, wakati nguzo na misingi ya kweli ilipokataliwa, nini walikifanya? Pambano Kuu, kurasa wa 36, tufike hapo. Ukurasa wa 36, Pambano Kuu, tufike hapo. Aya ya pili. Aya yake ya tatu anasema, baada ya muda mrefu na mapambano makali, waaminifu wachache waliamua kuvunja umoja wote na kanisa hasi kama linaendelea kukataa kujiondoa lenyewe kutoka kwenye uongo, kusema uongo na ibada ya sanamu. Kipindi kile Wakristo wa awali, wakati walipoingiza ibada za sanamu, ibada za kuabudu Mungu jua, na nimekuonesha katika somo lililopita. Somo lile baada ya lililopita tumeona kuhusiana na umoja wa makanisa. Shetani kwa kuleta mafundisho ya pamoja. Nilikugusia somo ambalo limekuja kuondoa ibada ya Mungu wa kweli, na nilikwambia ni somo lile la Utatu Mtakatifu. Somo ambalo linakuja kumkataa yeye aliye peke yake Mola na Yesu Kristo aliyemtuma. Lakini Yohana 17:3 inatuambiaje? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo fundisho hili linalokuja kukataa kwamba sio hawa ni mmoja, sio separate, linakuja kumkataa Kristo kama mpatanishi kati ya mwanadamu na Mungu. Na nini kinapingwa hapo? Victory over sin. Utaenda kuona vizuri kabisa. Na fundisho hili linakuja kuleta ibada ya Mungu, ibada ya sanamu ndani ya kanisa. Na utaona ni fundisho ambalo leo ukilizungumza unafutwa ushirika na kuitwa muasi. Kwa sababu gani? Kiapo namba 1 cha ubatizo kinakudai ukiri na kumkubali Mungu huyu ambaye hayupo kwenye Biblia. Je, unaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mmoja nafsi tatu za milele? Huyo Mungu kwenye Biblia hayupo. Kwa hiyo utaona ni ibada ya sanamu ile ile imeingizwa ndani ya Israeli ya leo kupitia mafundisho ya shetani. Utaona anasema waliona kwamba utengano ulikuwa lazima ufanyike kama wangetaka kulitii neno la Mungu. Hawakusubutu kuvumilia makosa ya kufisha kwa roho zao wenyewe na kuweka mfano ambao ungehatarisha imani ya watoto wao na wajukuu wao. Kwa hiyo Wakristo awali walipoona mafundisho ya kipagani yakiingizwa ndani ya kanisa, waliona utengano ni lazima ufanyike kama wangetaka kuokoa watoto wao. Na tuliona jinsi gani leo watoto, shetani ameingiza walimu waliofundishwa magwaride na ya kishetani kuja kuharibu watoto ndani ya kanisa. Hilo tulijifunza vizuri kabisa kuhusiana na idara zilizoingizwa na ndani ya kanisa, idara ambazo zimebeba taswira kabisa na nembo za kishetani, nembo za Illuminati. Hilo utaenda kuliona lipo katika series ya 3, utaenda kujifunza nembo zile ambazo zimetumiwa ndani ya idara hizi, Pathfinder, Adventure, Ambassador, AY. Nembo tumezilinganisha na nishani zile zote ni nembo zinazotumiwa na Freemasons na Illuminati. Sitarudia somo zima, utaenda kuona. Ili wale ambao watapenda watoto wao na kuwapeleka wanaruka gwaride. Nilikuambia siku moja Yesu atauliza, liko wapi lile kundi dogo? Utasema yuko anacheza kwata. Tumesoma manuscript release volume ya 12 220 aya ya 3, ni nani mchezaji wa gwaride na magwaride yanamtukuza nani? Tukasoma yanamtukuza mfalme wa giza. Lakini wale wanaoyapinga haya wanaitwa waasi. Yanahitajika mapambano makubwa. Yanahitajika mapambano makubwa kukataa uongo huu wote unaoharibu watoto na vijana katika siku hizi. Anasema Ili kupata amani na umoja, walikuwa tayari kukubali kufanya mapatano yoyote kwa unyofu na Mungu, lakini waliona kwamba hata amani ni ya thamani ndogo mno kununuliwa kwa kutoa umuanga kanuni. Kama umoja ungeweza kupatikana tu kwa kuhatarisha ukweli na haki, hebu kuwepo na utengano hata kwa namna gani? Kwa vita. Kama umoja utatokea, lakini kwa kucompromise, kwa kuweka katika mkanganyiko kweli kuu za Biblia, ni heri kuwe na utengano hata kwa vita. Na tutaona wana matengenezo awali walifanya hivyo. Kristo alipokataliwa hekaluni, Wayahudi na Mafarisayo walipomkataa, nini alikifanya? Utasoma kwa muda wako kitabu kile cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 37. Yesu alilia kwa mara ya mwisho akiwaambia, angalieni nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa. Yesu alitoka, na tunaambiwaje kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote? Tufike hapo. Tumaini la Vizazi Vyote, unaweza ukaandika mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 160. Tufike hapo 160, Tumaini la Vizazi Vyote. No, tufike The Desire of Ages 232. Nitakutajia kurasa ya Kiingereza Kiswahili hapo. 162, Tumaini la Vizazi Vyote, aya yake ya 3 anasema, kama vile nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka za kidini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale. Historia ya Kristo kuondoka kutoka Yudea imekuwa ikirudiwa tena na nini na tena. Anasema wakati wana matengenezo walipolihubiri neno la Mungu hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo, lakini viongozi wa dini wasingeivumilia nuru ile, na wale walioibeba walilazimika kutafuta kundi jingine la watu waliokuwa wanauhitaji ukweli. Katika siku zetu hizi watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile. Ikiwa wewe ni mwana matengenezo, na hakuna Mkristo wa kweli ambaye sio mwana matengenezo, hiyo haitoshi. Hakuna ambaye hata kuwa mwana matengenezo atakayeenda mbinguni. Yeremia 7 mstari wa 1 mpaka wa 3. Hakuna atakayeokolewa sio mwana matengenezo. Nini maana matengenezo? Ni kutengeneza, to reform. Leo tunakataa kuitwa mwana matengenezo kwa sababu shetani ameleta dhana kwa wale wanaoishi ukweli, wanaitwa marifoma, kana kwamba ni majambazi fulani, na wewe utaogopa kuitwa hivyo, hutaokolewa. Anaendelea kusema wachache husikia sauti ya Mungu na wako tayari kukubali ukweli ukiwasilishwa katika mwonekano wowote ule. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeukia mbali na kuyaacha makanisa wanayoyapenda ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale wanaoitafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la mababa zao kwa sababu ile ile, ili waweze kutii. Nilikuahidi kwamba tutasoma wale ambao watawafuata wachungaji hawa ambao wanaitwa wachungaji kwa sababu tu ya kusoma thiolojia, lila tumesoma ni vyombo vilivyonolewa mikononi mwa shetani. Mungu ametoa onyo gani dhidi yetu tunapokaa kwenye meza na kusikiliza mchungaji anayehubiri ujumbe ambao sio ukweli wa leo? Mungu anatuambia nini? Je, tuendelee kuwasikiliza? Tuendelee kusikiliza wachungaji ambao hawahubiri ukweli wa leo katika kipindi hiki? Tuendelee tu kuwategea sikio, lakini nitakuonyesha itimii mwisho wa wachungaji hawa itakuwa ni nini, na utaona kwamba wengi wanaoitwa wachungaji sio wachungaji, bali ni wachungaji wa uongo. Maandiko ya awali, twende hapo msikilizaji, maandiko ya awali sura ile inayosema wachungaji wa uongo. Kwa wewe nakala hii inayotumia nimekuonyesha huko nyuma ni sura ya 31 Kiswahili, ujumbe wa awali sura ya 31 Headlines page 32. Utaenda kusoma, utaona hizi kurasa, hizi sura zinapishana ya Kiingereza na Kiswahili.
Ukurasa wa 124 wa nakala ninayoitumia, sura ya 31, maandiko ya awali, anasema nilionyeshwa ulazima wa wale wanaoamini kwamba tunao ujumbe wa mwisho wa rehema wakiwa wamejitenga kutoka kwa wale ambao kila siku wanakunywa makosa mapya. Niliona kwamba asiwepo mtoto au mtu mzima wa kwenda kuhudhuria mikutano yao, kwa maana ni makosa kufanya hivyo ni kuwatia moyo wakati wanapofundisha makosa ambayo ni sumu mbaya ya mauti kwa roho, na wanapokuwa wanafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu. Na utaona vizuri mahali popote unapokaa masaa mawili, lisali moja, kusikiliza ujumbe ambao haukuleti katika imani ya msingi wa kweli wa wakati huu, utadaiwa muda huo. Utadaiwa huo muda. Nitaenda kusoma mbele kabisa kule. Anasema Mungu huchukizwa nasi wakati tunapokwenda kusikiliza makosa bila kuwa tumeagizwa kwenda, kwa maana isipokuwa awe ametutuma katika mikutano hiyo, mahali ambapo makosa hulazimishwa kwa watu wa nyumbani kwa nguvu ya utashi. Mungu hataweza kutulinda tunapokaa kusikiliza makosa, hadisi na visa. Leo utaona visa vya nchi za mbali, chui wa Bengali, ndivyo visa vinafundishwa, hadithi za kikafiri. 198 Nuru kwa Kanisa. Chimbuko kuu la hatari ambalo tunapaswa kujihadhari nalo katika wakati huu ni kusoma vitabu vilivyotungwa na makafiri. Utaona leo lesoni nyingi zinatungwa hazituleti katika msingi wa mtiririko wa jumbe zile zinazotuingiza chumba cha patakatifu pa patakatifu. Hivi ni vitabu vilivyotungwa na makafiri. Sitarudia tena, utasikiliza tena kwa mara nyingine. Anasema ulinzi wa malaika unakoma kwetu na tunaachwa katika misukosuko ya adui ili tujazwe giza na kuzoofishwa naye kwa nguvu za malaika wake waovu, na nuru inayotuzunguka huchafuliwa na giza. Niliona kwamba hatuna muda wa kupoteza kwa ajili ya kusikiliza hadithi za uongo. Hatuna muda wa kupoteza kusikiliza mafundisho. Leo utaona mafundisho yanatolewa wiki tatu, net event. Na hili hatutakaa kimya, tutaendelea kupaza sauti tu. Ikiwa watu watasikia au hawatasikia, ikiwa watafurahia au hawatafurahia. 273, 380, kitabu cha Pambano Kuu. Mjumbe wa Mungu hausubiri, haitakiwi kusubiri kutoa ukweli ikiwa utapendwa na watu wengi. Ihubiri kweli na acha ikate. Wewe toa ukweli tu kama ulivyo, watu watasikia hawatasikia. Leo mafundisho yanatolewa wiki tatu, hatusikii mnyama ni kitu gani, sanamu ya mnyama haioneshwi, chapa ya mnyama haitajwi. Ni mafundisho ambayo hayapaswi kusikilizwa. Kwa hiyo utaona vizuri kabisa mpenzi msikilizaji, hatuna muda wa kupoteza kusikiliza mambo hayo. Wachungaji hawa wameingizwa ndani ya kanisa, lakini Mungu anasema tumeonywa tusisikilize. Usipoteze muda kukaa muda mrefu mahali ambapo hautasikia ujumbe ambao utakuonyesha hitaji lako kwa Kristo. Huo muda utadaiwa. Nitakusomea wachungaji hawa watafanywa nini mwisho wa safari. Kwa sababu leo wanamwibia Mungu kondoo wake wakiitwa wachungaji kwa kigezo tu cha theolojia. Tumesoma ni vyombo vilivyonolewa katika mikono ya shetani. Twende kitabu kile cha Mathayo 15, tufike hapo. Mathayo 14. Sorry msikilizaji, Mathayo 14 tufike hapo. Mungu anasemaje kuhusiana na wachungaji hawa na wale watakaowafuata na watakaoweka roho zao juu ya watu hawa? Mathayo 14 tufike hapo. Mathayo 15 mstari wa 14 anasema utaweza ukaanza 10 kuelekea 14, lakini mimi nitasoma 13 tu na 14. Anasema Mathayo 15 13 na 14, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila fundisho la uongo lililopandwa na shetani litang'olewa.
Hakuna jambo litakalositirika, na tutaenda kuona hakuna jambo ambalo limekuja kuharibu msingi wa kweli wa imani yetu litasitirika, lising'olewe na Baba yetu wa mbinguni. Anasema waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni. Utaona wazi kabisa Yeremia kitabu cha Isaya 9:16 anasema watu hawa waongozao watu hawa ndio wanafanya nini? Wawakoseshao, nao walioongozwa nao wameangamia. Kwa hiyo utaona mvuto wa wachungaji ni mkubwa sana, ikiwa ni wa uongo ama ni wa ukweli. Na ndio maana Mungu amekuwa akilia na wachungaji, amekuwa akilia na wachungaji hawa walioingizwa ndani ya kanisa, wanaokataa kusimamia ukweli na kuwashutumu wanaosimamia ukweli kwamba ni waasi, ni wafarakanishaji. Lakini tumesoma wanaitwa ni makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Na Mungu anasema katika nyakati hizi za mwisho, Mungu hataendelea kuacha watu wake waendelee kuwa watu gani? 34 Ezekieli mstari ule wa 28 anasema hawatakuwa mateka wa makafiri tena. Muda utafika watu wa Mungu hawatakuwa mateka wa makafiri hawa waliojiingiza kwa siri, hawatakuwa mateka wa makafiri tena. Anasema wala mnyama wa nchi hatawala, bali watakaa salama salimini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Kwa sababu gani? Watamtegemea Mungu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni mwamba wa ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watu wa Mungu watakaa salama, hawatakuwa mateka tena wa makafiri. Kwa sababu gani? Wataachana na muungano huu ambao unawataka kuvunja na kushusha chini msimamo wa ukweli wa leo unaotuongoza kuishi kweli za Biblia. Kitabu cha Pambano Kuu kurasa ule wa 326. Tuende hapo msikilizaji, nitajitahidi kwenda kwa haraka kidogo, muda wetu ni mdogo. 326 kitabu cha Pambano Kuu anasema, nitaanza mstari wa 3 pale. Anasema mstari wa 3 anasema ni wengi wanafuata licha ya giza la kiroho. Ngoja tuanze mwanzo. Tunasema licha ya giza la kiroho na kujitenga na Mungu linakoendelea katika makanisa yanayofanya Babeli, kundi kubwa la wafuasi wa kweli wa Kristo bado wanapatikana katika ushirika wao. Kuna wengi wa hawa ambao kamwe hawajaona kweli maalumu kwa ajili ya wakati huu. Ni wengi ambao hawaridhishwi kwa hali yao ya sasa, wanaotamani sana kupata nuru sahihi. Kuna wengi sana hata ndani ya makanisa, wanaenda makanisani kila siku ya Sabato, hawasikii ujumbe unaowaamsha kuishi ukweli. Kuna wengi sana, tunajua kuna washiriki wengi sana wanatamani kuishi ukweli, hao Mungu hata waacha wapotee. Tunajua wapo wachungaji wanatamani kuishi ukweli, hao Mungu hata waacha, lakini itawahitaji kufanya maamuzi. Ni lazima kufanya maamuzi ambayo hata kama yatagharimu kufukuzwa kazi, fanya maamuzi. Hata kama utagharimika kufukuzwa, kufutwa ushirika, fanya maamuzi. Tunajua, najua wako wengi sana wa namna hiyo na Mungu anajua, lakini ni lazima wafanye maamuzi kuishi kweli hizi. Anasema wanatafuta sura ya Kristo katika makanisa makanisa waliojiunga nayo bila mafanikio. Kwa kadiri madhehebu haya yanayoendelea kujitenga mbali kabisa kutoka kwenye ukweli. Kumbe si watu wanajitenga na kanisa, ila makanisa na madhehebu yanajitenga kutoka kwenye ukweli, na haya madhehebu ndiyo yanapaswa kuitwa ni waasi. Na wote wanaotii mafundisho ya madhehebu ambayo hayataki kuishi ukweli ni waasi. Wanaosikiliza wachungaji ambao hawataki kusimamia ukweli ni ndio wanaopaswa kuitwa ni waasi. Sikiliza, anaendelea kusema maneno, anaendelea kusema hawataki na kuungana kwa yenyewe kwa yenyewe kwa mshikamano kabisa na ulimwengu. Tofauti kati ya makundi mawili itaongezeka na hatimaye itaishia katika nini? Katika utengano. Anasema wakati utafika ambao Wale wanaompenda Mungu kwa hali ya juu kabisa hawawezi kubakia tena katika muungano na wale ambao ni wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wakiwa na mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Utaona muda utafika, kwa sababu tumeona kwamba viongozi wasingevumilia nuru ile. Muda utafika ili watu kutafuta amani, watatafuta mahali ambapo wataweza kumsikia Mungu. Wakati tunaoishi ni wa hatari. Utaona tunaishi wakati ambao Mungu anawaita watu wake kutoka kwenye miji mikubwa, lakini wachungaji walioingiza kwa siri, ambao ni wachungaji wa mshahara, ambao Biblia inasema mtu wa mshahara si mchungaji, hawatazungumzia habari ya watu kutoka mjini, wakihofia kwamba mapato yatapungua, zaka na sadaka zitapungua na mshahara wao utapungua. Hawa sio wachungaji wanaoweza kuokoa, ni wachungaji wanaojali tu mapato na kushibisha matumbo yao, ambao Isaya 56 fungu la 9 mpaka 12 anasema watu hawa wachungaji hawa, Isaya 56 fungu lile la 9, Mungu anasemaje kuhusiana na wajumbe hawa? Hawazungumzi kweli, wanajali kitu gani? Ni kushibisha tu matumbo yao. Sikiliza Isaya 56 mstari ule wa 9 anasema kuanzia 9 utaenda mpaka 12. Walinzi wake ni vipofu na wote hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kulifahamu neno. Wachungaji hao wasioweza kulifahamu neno. Ni neno gani? Msingi wa kweli wa kanisa. Mbwa hao wanachoyo sana, mbwa hao hawashibi kamwe. Ni kina nani mbwa hao? Ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Mungu anatuma onyo, basi mwanadamu, nenda na kutuma katika nyumba ya Israeli, usikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Ezekieli 33 fungu la 7. Hakuna ujumbe utakaoweza kutuamsha kuishi ukweli isipokuwa ni ujumbe wa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Watu hawatahitaji kupendwa ujumbe huu. Mjumbe wa Mungu hatahitaji upendwe na watu wote ndipo aufurahie. Tunahitajika kuhubiri ukweli kama ulivyo. Tunahitajika kujiandaa. Kristo yu mlangoni. Kama ni familia, ikiwa ndani ya kanisa hakuna ukweli, ni heri siku ya Sabato kusanya familia yako, fanya ibada nyumbani. Leo watu wengi hawawezi kufanya hivyo. Sema siwezi kufanya ibada mwenyewe nyumbani. Unajiandaa kama leo wakati wa amani. Kitabu cha Yeremia 12 mstari wa 5, ikiwa wakati huu wa amani unashindwa kufanya ibada na familia ndani ya kanisa, ukiwa nyumbani kwako, wakati wa vita utakapokuja, wengi watasalimisha imani zao kwa mamlaka ya upinzani. Tunapaswa kuwa na imani na uzoefu binafsi sisi na Mungu. Ukiwa peke yako unaweza ukasimamia ukweli. Wewe peke yako unaweza ukafanya ibada kuliko kwenda kukaa mahali masaa 12, masaa 8, unarudi kama ulivyokwenda. Hakuna jambo umelisikia, kwa sababu ndani ya makanisa kuna wachungaji ambao wameingizwa kwa siri kwa ajili ya kuja kuharibu na kuua imani ya kundi. Hakuna ujumbe tokeni mjini, hakuna ujumbe matengenezo ya afya. Na nataka nikuambie wote wanaopingana na matengenezo haya ya afya ni waasi. Utaona wazi kabisa adui yupo ndani ya nyumba. Adui yupo ndani ya nyumba. Tumejifunza masomo mengi sana yanayoelezea kweli nyingi ambazo tunahitajika kuziishi. Ujumbe wa malaika yule wa tatu. Yapo masomo mengi katika media hii tumejifunza kabisa kuonesha kwamba ni namna gani shetani amekuja kuondoa. Utaenda kusoma katika kitabu kile cha Selected Messages 1 SM Selected Messages gombo la kwanza na ukurasa wa 204 utaenda mpaka 205. Inasema wazi adui wa roho ameleta zana ya kwamba, unaweza ukaisoma kwa wewe ambaye unatazama. Adui wa roho ameleta zana ya kwamba misingi ya kweli ambayo imeshikiliwa kwa miaka mingi inapaswa kuwekwa kando.
Na ndio utaona akasema pale vitabu vipya vitaletwa, falsafa nyingi mpya zitaletwa na mfumo mpya utaletwa, kanisa letu litabadilishwa. Na ndio utaona kwamba mfumo mpya umeingizwa, vitabu vipya vimeingizwa, falsafa mpya za theolojia zimeingizwa na wachungaji wapya wameingizwa. Na utaona nini kinachokuja kubeba utambulisho wa hiyo new organization ni nembo mpya. Tumejifunza somo hilo kuonyesha kitabu kile cha Zaburi. Nitasoma hapa nukuu hizo, nitakuwa nakutajia kwa wewe ambaye utakuwa unasoma. Muda wetu unatukimbia sana. Kitabu kile cha Zaburi 74, tufike hapo Zaburi 74, tutasoma mstari wa 3 na ule wa 4. Nini kinachokuja kutambulisha kwamba mfumo mpya wa sasa uliopo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato, dhehebu lililopo ni new organization, ni taasisi nyingine kabisa, nyingine kabisa, na ndio maana imebeba nembo mpya. Na nikwambia ubadilishaji wa nembo unabadilisha utume, unabadilisha ujumbe, unabadilisha mission na kila kitu kinabadilika. Ndio maana vitabu vinabadilika na kila kitu. Zaburi 74 aya ya 3 anasema, upainulie miguu yako palipoharibika milele, adui ameufanya kila ubaya katika patakatifu. Anasema ubaya gani amefanya? Fungu la 4, watesi wako wamenguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao kuwa alama. Bendera gani hizi za adui ziko ndani ya makanisa? Utaona manembo ya Illuminati. Nembo ya kanisa inayotumika New Organization ni nembo ya Illuminati, na wale wanaojitenga na kanisa ni wale wanaosimamia mafundisho ya hii New Organization. Usidanganye mpenzi msikilizaji, hii New Organization ndiyo iliyojitenga na kanisa, sio wale wanaoishi ukweli na kuwaita watu watii ukweli. Wanaojitenga na kanisa ni wale wanaojitenga na imani na misingi ya kweli ya imani, na ni kundi kubwa la watu ambao katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa 504 ambao hawakutaka, tutaisoma vizuri kabisa tunapoenda kufunga, ambao hawakutaka bado nukuu zetu tutaenda kufunga mbili, nitakuonyesha wachungaji hao ambao hawasimamii ukweli matokeo yao yatakuwa ni nini. Lakini hao wanaoitwa ni waasi ni watu gani? Tutaenda kuishia hapo. Tunaona adui ameingiza kila alama ndani ya kanisa, na wale wanaozipinga wanaitwa waasi, lakini kimsingi wale wanaokubaliana nao ni waasi. Utasoma Selected Messages Book 2 ukurasa wa 384, 385, 389 aya ya 4, ambayo mjumbe wa Mungu anasema wale waliopitia katika uzoefu huu hawapaswi kuruhusu imani yetu ibadilishwe katika kuwa ukafiri. Hawapaswi kuruhusu nembo ya malaika watatu iondolewe kutoka katika mikono yao. Lakini shetani ameingiza watu ambao wamekuja kubadilisha organization ya Mungu na kuleta new organization na kuwatangaza wale wanaotamani watu warejee katika misingi ya zamani, misingi ya kweli ya njia kuu, wanaitwa ni waasi. Utaona kabisa kwamba ndio msingi, ndicho kinachofanyika leo. Lakini wewe unayetamani kusimamia ukweli, songa mbele. Pambano Kuu 541, tufike hapo. Nini itakuwa ni fungu la hao wachungaji? Leo wanaweza akaona kwamba wana mafanikio mengi sana, wanadanganya waziwazi kabisa na kuwapotosha kondoo wa Mungu milimani, lakini Mungu anawaambia nini? Nini kitatokea mwisho wa safari? 541 Pambano Kuu. 541 Pambano Kuu, aya yake ya kwanza kabisa anasema watu wanaona kwamba walikuwa wamedanganywa, wanashutumiana wao kwa wao na kwa kuongozwa katika maangamizo, lakini wote wanaungana kwa pamoja kulundika mashutumu makali juu ya wachungaji wao. Itakapofikia wakati rehema imefungwa sasa, watu wataanza kuona tulidanganywa, lakini watakumbuka kuna mchungaji alituambia tutaokolewa tu hata tukibaki mjini. Kuna mchungaji alituambia wewe kula tu unachokitaka, Mungu anaangalia moyo, haangalii nje. Kuna wachungaji walituambia wanaohubiri matengenezo ya afya ni waongo, Mungu haangalii hicho, atatuokoa tu. Watu watagundua kwamba Nembo haina maana yoyote, wewe tii tu, usiulize ulize. We nilikwambia kwenye ujenzi wa sanamu ya mnyama kwenye sura ile ya Kutoka 32, wote ambao walichangia ujenzi wa sanamu ile ya dhahabu waliangamizwa, na leo wengi wanachangia ujenzi wa sanamu ya mnyama kwa kupeleka mapato yao kwenye madhehebu haya yaliyoungamanishwa na umoja wa makanisa, na wote wanaofanya hivyo hautaokolewa. Kwa kujua ama kutokujua, tunapaswa kujua. Unapojulishwa ni lazima kumwomba Mungu na kujinyenyekeza kufanya marekebisho. Anaendelea, wachungaji wa uongo ambao wamekuwa wakihubiri mambo laini wamewafanya wasikilizaji wao kuibatilisha sheria ya Mungu na kuwatesa wale ambao wangependa kuitii. Sasa katika hali ya kukata tamaa kwao, walimu hao wanakiri kazi yao ya udanganyifu mbele ya ulimwengu. Umati wa watu wengi sana wanajawa na ghadhabu, wanalia wakisema, tumepotea na ninyi ndio kiini cha uangamivu wetu. Wachungaji wataliliwa, ninyi hamkutuonya. Sura ile ya maandiko ya awali inayosema ujumbe, kufungwa kwa ujumbe wa malaika watatu, tutaenda kuisoma hiyo. Anasema wengi watasema, ninyi hamkutuonya, ninyi ndio chanzo cha maangamizi yetu, mlituambia kwamba tutabaki tu, Mungu atatuokoa mjini kama Labu. Tunajidanganya kwa namna hiyo, lakini wachungaji hawa ndio wanaoanzisha. Anasema watu wale ambao mwanzoni waliwapenda sana watawatamkia maneno ya laana ya kuogopesha. Mikono ile ile iliyowavisha mataji ya maua itainuliwa kwa ajili ya maangamizo yao. Leo wachungaji wakitembelea wanavishwa maskafu. Unadhani mataji gani ya maua? Wanavishwa skafu kama bosi fulani, kama mheshimiwa, kama ni miungu fulani, wanavishwa maskafu. Lakini nini utaona washiriki hawa ambao watagundua tuliwaheshimu kwa sababu ya kuwa na kuwaona na elimu zenu za juu za PhD philosophy, PhD professors wa theolojia, elimu ya uongo, tuliwaheshimu, lakini ninyi ndio chanzo cha kuangamia kwetu. Nini watafanya? Anasema mapanga yale yale yaliyokuwa yawachinje watu wa Mungu sasa yanatumika kuangamiza adui zao. Kila mahali patajaa mapigano na umwagaji wa damu. Washiriki hawa ni kama mchungaji wa kondoo. Baada ya kondoo kuona kwamba mchungaji huyu kila siku anakesha nyumbani, sisi tuko porini, leo watakugeukia kondoo na kuanza kumpiga mchungaji. Leo tunashuhudia wachungaji ndani ya makambi, mchungaji analala gesti, kondoo analala kwenye kibanda. Hawa sio wachungaji, ni usanii tu. Sio wachungaji ambao Mungu anaweza kuwatumia kwenye siku hizi. Ni wachungaji wasiojali kondoo, wachungaji wa mshahara, ni usanii. Mungu hatawatumia. 504. Na hawa ndio wanaoitwa waasi. Mchungaji yeyote anayeitwa mchungaji na kuendelea kumwibia Mungu kondoo wake na kudanganya washiriki wake na haikani theolojia yake ili kufundishwa na Mungu ni muasi. 504 Pambano Kuu. Sitazungumza maneno yangu. Anasema kwa kadiri tufani ikaribiavyo, kundi kubwa la watu ambao wamejidai kuuamini ujumbe wa malaika yule watatu, anasema lakini hawakuwa wametakaswa kwa njia ya kutii ukweli, watauacha msimamo wao na kujiunga na askari wa upinzani. Kwa kujiunga na ulimwengu na kuchukua roho yake, wanafikia hatua ya kuyaona mambo karibu katika nuru inayofanana. Na hivyo wakati jaribu linapoletwa, wanakuwa wamejiandaa kuchagua kilicho rahisi, upande unaopendwa na watu wengi, watu wenye karama na wenye ushawishi mzuri. Wachungaji hao wanaokoa mae wanahubiri katika mikutano ya laki maelfu. Sikiliza, anasema watu wenye karama na wenye ushawishi mzuri ambao hapo zamani walifurahia katika ukweli, wanatumia uwezo wao kudanganya na kupotosha watu. Wanageuka kuwa maadui wakali wa ndugu zao wa zamani. Wakati watunza sabato wanapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi hawa ambao ni mawakala hodari wa shetani watawatafsiri vibaya na kuwashitaki.
Na kwa njia ya habari za uongo na masingizio huwachochea nani wapendwa? Huwachochea watawala dhidi yao. Hao wachungaji ambao leo wanaitwa wachungaji, lakini baadaye watajulikana. Tutaenda kumaliza, wachungaji hawa ndio watakaosimama mimbarani na kusema tutii mamlaka za serikali, tusali tu Jumapili. Kwa sababu gani? Walishakuwa mapadri tangu zamani, walioingizwa kwa siri kuja kuua, na wengi ndio watashtuka. Au mchungaji unasema nini? Anasema jamani, tunafanyaje sasa? Tupo mjini hatujajiandaa. Wewe sali Jumapili tu, hamna kitawe moyoni, si unajua ni msabato. Wewe sali kama unaigiza, mambo yanaenda, upate chakula basi. Unadhani ni maneno yangu? 490. Sio maneno yangu mpenzi msikilizaji. Anasema wachungaji ambao wanakataa masharti ya wajibu wa sheria ya Mungu wataeleza kutoka mimbarani wajibu wa kutoa utiifu kwa mamlaka za serikali kama ilivyoamuriwa na Mungu. Kwa hiyo watasimama, watasema jamani, Mungu amesema itiini mamlaka ya serikali. Serikali imeamuru wote ni Jumapili, tutii tu. Hawa wachungaji ambao leo wanatumia theolojia, na nimekuambia wazi, theolojia ni elimu ya kuabudu Mungu jua. Catholic Record 1894 inatuwekea wazi kabisa ibada ya Jumapili imetoka wapi. She took the pagan Sunday and made it Christian Sunday. Ameichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili ya Kikristo. That's the pagan Sunday dedicated to Baal became the sacred Sunday, sacred to Jesus. Na hivyo Jumapili ya kipagani iliyotengwa kumwabudu Baali inaletwa kufanya Jumapili takatifu, takatifu kwa Kristo. Thiologia ni ibada ya kuabudu, kuwaongoza watu kumwabudu Baali. Ndio maana katika Ezekieli alionyeshwa Ezekieli wakuu, viongozi wakuu wa Wayahudi, viongozi wa Kisabato wakiabudu jua, Ezekieli 8:16. Na hilo ndio itakuwa hitimisho la wote wanaoitwa wachungaji kwa kufuata kanuni za thiolojia. Kwa hiyo utaona mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa The Final Warning TV, tunahitajika kujiandaa kwa wakati ambao tunaishi. Masomo ambayo tumeendelea kujifunza yanatuonyesha wazi kabisa hatuna muda wa kupoteza. Tunahitajika kusoma vitabu ambavyo tunavyo, la sivyo tutadanganywa tu. Ikiwa unajua kusoma, soma. Mungu hatatuokoa ikiwa sisi wenyewe tutafanya uzembe wa kutochunguza kweli muhimu ambazo ametufunulia. Kwa hiyo kwa wewe ambaye wengi wanaoendekeza upinzani, tumeona kabisa wale waliopinga maneno ya Kristo waliona njia ya kuyapinga ikidumu kuongezeka mpaka walipogeuka na kutoka kwake aliye kweli na uzima. Wengi wanapinga ukweli katika nyakati hizi. Kupingana ukweli na kutukana haitasaidia, mimi hata sitajali kabisa, lakini Mungu atusaidie. Tunahitajika kujiandaa. Mtu mmoja unahitajika kusimamia ukweli. Kama ni mama, simamia ukweli, baba atafuata mfano. Baba simamia ukweli, mama atafuata mfano. Mtoto kijana, simamia ukweli. Wengine ambao wanatamani kuishi ukweli, marafiki zako, familia yako na wote ambao una uhusiano nao wa karibu kabisa, watasimamia tu ukweli ambao Mungu ametufunulia katika wakati huu. Yule ambaye anatamani kujiandaa kabisa, Bwana hatamwacha. Mungu atasimama na waaminifu wake ambao watamlilia kila wakati kwa ajili ya kuokolewa. Lakini ni lazima tukubali kubeba msalaba. Tunaelekea katika wakati mgumu sana, ni lazima tumuombe Mungu atuongoze katika majaribu yanayokuja, tusimame imara. Basi Mungu awabariki wale ambao tumekuwa pamoja, wasikilizaji na wale ambao mnatutazama kupitia The Final Warning TV. Tunapoenda kufunga somo letu, niwakaribishe tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa sababu leo tena umeruhusu tusikie sauti yako. Asante kwa sababu umetufunulia kweli zako. Tunajikabidhi mikononi mwako katika asubuhi, katika wakati huu. Tunahitaji tena Kufanya mabadiliko na matengenezo ambayo umekuwa ukizungumza nasi. Tupatie mioyo ya utayari wa kuishi maelekezo yako, kwa sababu wewe unachohitaji ni utayari wetu, na wewe utatuwezesha kuyaishi yote. Hivyo yale ambayo bado hatujayaishi, tunakusihi Bwana, wewe uliye mwezeshaji wetu, tunaomba utuwezeshe. Mwezeshe mama yule ambaye anahitaji kuishi ukweli wako, kijana yule, binti yule ambaye anatamani kuishi maelekezo haya. Bwana, tunaendelea kuwakabidhi wote mikononi mwako. Nisaidie mimi, msaidie msikilizaji na yule ambaye ametutazama, msaidie kweli hizi muhimu ambazo zinaendelea kutuimarisha katika mwamba imara ambao ni Yesu Kristo. Tusiziache Bwana. Tuandae kwa ajili ya uzima wa milele, tuandae kwa ajili ya kuokolewa, tuandae kwa ajili ya majaribu yaliyo mbele yetu. Ondoa hofu na woga ndani yetu, tupatie ujasiri na imani ya kukabiliana na hila za yule mwovu. Ni tumaini letu kwamba umesikia na kujibu, nawe utatupatia nafasi na fursa nyingine ya kujifunza ukweli wako, kwani tumeomba hayo kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Amina.